Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Mpenzi mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, leo hii ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tunakutana na wadau mbalimbali wanazungumziaje siku hii ya leo, na moja kati ya wadau hapa ni huyu hapa, atataja jina lake na yeye anazungumziaje siku hii ya kuzaliwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Rosi Chapewa, ni mkazi wa jijini Mbeya. Kwanza kabisa napenda nimpongeze Mheshimiwa Jemedari Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kufikisha umri wa miaka 60. Si jambo dogo, ni jambo jema. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kwa kweli kumpa uhai na uzima, kwa sababu ni kiongozi ambaye ametufanyia makubwa wa Tanzania. Ni kiongozi ambaye tulikuwa tunamtafuta, amefanya mambo mengi. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa uhai maradufu na maradufu, ikiwezekana afikishe hata miaka zaidi ya 100 ili tuweze kuwa tunapata matunda yake, hata kama hapo uongozi wake utakapokuwa umekoma, lakini atatusaidia hata kwa mawazo yake Mwenyezi Mungu akiendelea kumpa uhai.
Jina langu ni Salmu Mgawe. Nilizaliwa 1933 mwezi wa pili tarehe 5 na 80 na something. Mimi nasema hakuna tena, hakuna tena. Kwanza anatuokoa sisi malofa, tulikuwa na hali mbaya. Anatupenda sana yule jamaa yangu. Naona bwana, wale ni watoto wetu sisi. Naona bwana, mimi hakuna sijaona rais wa namna ile nchi yoyote. Mimi nimemwona hapa, amemfuata Nyerere yule bwana, anafanya kazi ya maana. Nasikia bwana, na mimi namuombea Mungu sana sana mno. Ya ajabu ana haya manani nini, umeme, mabarabara, ndege, kwa hela zetu wenyewe, kodi yetu. Naona bwana, na hamchukii mtu wala hapendi chama chake peke yake. Yeye vyote ni vyama, wanataka maendeleo. Yoyote anamchukua, anamwambia anayeona na mfano hapa, hachagui chama wala nini.
Kwa majina yangu mimi naitwa Halima Absalom Mwakosi, ni mwandishi wa habari kutoka Mbeya Highlands FM Radio. Leo ikiwa ni kumbukumbu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nimpongeze kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa, kwa sababu amefanya mambo mengi tukiambatanisha na kwenye afya ya uzazi kwa mama na wajawazito. Ameweza kubainisha vitu tofauti tofauti na ameweza kufanya mambo mengi kuwasaidia mama wajawazito. Kwa sasa hivi watoto vifo kiukweli vimepungua. Kufikisha miaka 60 sio jambo la kitoto au la mchezo. Mimi kwa hapo tu nimpongeze na ninashukuruni sana.
Jina langu naitwa Sajile Mararosio Kandonga. Ukweli sintasema upendeleo wala nini, Rais wetu John Pombe Magufuli kwa ukombozi aliofanya katika Tanzania hii ni mtu wa pekee, kwa sababu vitu vingi vilivyokuwa vimefichwa vimekuwa peupe, na hata sisi wenyewe wananchi, mimi mwenyewe binafsi yangu kwanza ninamshukuru kwa maendeleo anayoyafanya, kwa kuto kumwonea mtu yoyote, kwa kuto kupenda mtu mwingine anyanyasike. Anataka wote tuwe sawa na kazi mbele. Mimi ndio hicho ninachomshukuru sana, na maendeleo yenyewe tunayaona Hospitali zinavyojengwa ambazo miaka na miaka ingekuwa mengine tu, wananchi mchangie, wananchi mchangie, mara tutakamata hivi, lakini yeye ametoa hela, utafikiri kuna mkopo amechukua nje, kumbe ni hela za sisi wenyewe wa Tanzania. Mimi binafsi ninamshukuru sana kwa kazi anayoifanya.
Kwa jina naitwa Naomi Victor. Kwa kweli nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutimiza miaka 60 kwa sababu si kitu rahisi, lakini pia nampongeza kwa utendaji wake wa kazi kwa sababu sisi kama vijana tunajifunza vingi sana kutoka kwake. Namtakia Mheshimiwa Rais maisha marefu na yenye baraka tele.
Jina naitwa Tobias Musa. Mi kwa siku ya leo nampongeza mheshimiwa kufikisha huo umri, na pia tunaweza tukasema taifa bado linamsubiri na linamtegemea kwenye mambo mengi ambayo anaendelea kuyafanya hasa ya kulijenga taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu ili zile ndoto zake za kulifikisha taifa mahali pazuri ziweze kutimia.
Naitwa Emmanuel John, na leo katika siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, mimi naweza kumpongeza. Nimpongeze kwanza, kabla hata hajawa rais kuna hatua nyingi sana ambazo amepitia, amepambana na tunaona ule upambanaji wake wa kiuasili toka kabla hajafikia kwenye nafasi hii ameonyesha hata akiwa madarakani. Amefanya vitu vingi sana. Ni mtu ambaye anawasikiliza wanyonge. Tumeona baadhi ya mambo ambayo anafanya. Miaka 4 kuna mabadiliko mengi sana ambayo ameyafanya. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao walikuwa wanahitajika kwenye taifa kama hili kutokana na jinsi anavyoipenda Tanzania, lakini jinsi ambavyo anawatumikia Watanzania. Na mimi nimpongeze tu, Mungu aendelee kumzidishia maisha marefu ili awatumikie Watanzania kikamilifu.